Idadi kubwa ya vyama vya siasa tayari imeshazindua kampeni zake katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Na sasa ni zamu ya chama cha Tanzania Labour Party TLP, ambacho chenyewe mgombea urais na mgombea mwenza na wafuasi wa chama hicho wamekutana hapa katika uwanja wa Bakhresa Manzese jijini Dar es Salaam, na wenyewe wanakuja kwa ajili ya kunadi sera ya chama chao kubwa ni kwa ajili ya kuwashawishi wananchi waweze kuwapigia kura.
Chama cha Tanzania Labour Party maarufu TLP kikizindua rasmi kampeni zake ikiwa ni hatua ya kuanza safari yake ya kusaka kuungwa mkono na wananchi. Mgombea wa kiti cha urais akiwasili kwa mbwembwe na kupokelewa na umma huu, ambapo katika hotuba yake amenadi sera zake na kubainisha vipaumbele vyake.
Ajira itapatikana kwa sababu tuwatengeneze vijana wote hawa ambao hawana kazi, wamemaliza shule, wamemaliza vyuo, hawana kazi, wako majumbani tunao. Nitahakikisha vijana hao tunawatengenezea mazingira ya kupata kazi na kufanya nini kazi. Kama nilivyosema, tutawafungulia nini viwanda vidogo vidogo kila kona na kwa gharama ya serikali.
Swala la elimu limeibuka katika ajenda zake, na hapa yeye anakuja na kueleza kuwa elimu bure kwa ngazi zote kuanzia chekechea hadi chuo kikuu.
Nataka elimu kwa wote kuanzia chekechea mpaka vyuo, na elimu itakuwa ni bure. Hakuna sijui mkopo wale wanaosoma vyuo vya juu, wale wa vyuo vikuu, hapana. Alipe, apewe pesa, asome, amalize, na tumtafutie kazi, na atakuwa analipa kodi kidogo kidogo. Na hawa vijana wote kuanzia chekechea kuja sekondari kuja vyuo, ni lazima tuwe kila shule iwe na ufundisha ufundi.
Wastaafu nao wameguswa.
Na wazao wako humu ndani wamestaafu, hawalipwi. Wengine walipigana vita Kagera ile ya Nduli Idi Amin Dada, wale askari wa akiba tunaita mgambo, mpaka leo hawajapewa pesa yao. Waliambiwa wafungue mabenki akaunti wafanye nini, mpaka leo tangu vita imeisha. Ile pesa yao, wengine wamevunjika miguu, wameumia, ni vilema. Mimi nasema Labour Party nikiingia madarakani, hiyo kazi nitaifanya.
Hata hivyo, mgombea huyo akatumia jukwaa hilo kutoa onyo kwa wagombea wa ubunge na udiwani wa chama hicho kunadi sera majukwani badala ya kutusi vyama vingine. Wanachama wenyewe wana matarajio gani kwa mgombea wao endapo watapewa ridhaa ya kuongoza nchi?
Atuboreshee afya na atuboreshee elimu kwa watoto wetu.
Watanzania wana kiu tupate katiba mpya.
Kampeni kwa chama hiki itasindikizwa na kauli mbiu inayosema kwamba haki kwa kila Mtanzania. Upendo Michael, Azam News.